Jijini Dar es Salaam, msimu wa 10 wa shindano la kusoma na kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu, chini ya jumuiya ya wanafunzi na jamii ya Kiislamu MSSF umehitimishwa, huku mafanikio makubwa yakitajwa kufikiwa tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo miaka 10 iliyopita. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye Nuhu Stima.
إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Ni moja kati ya washiriki 17 waliochuana katika shindano la kuhifadhi Qur'ani tukufu chini ya jumuiya ya wanafunzi na jamii ya Kiislamu MSSF yenye maskani yake makuu Tabata jijini Dar es Salaam. Jaji kiongozi wa shindano hilo Ustadhi Abdallah Hamisi Lingumba amesifu uwezo ulioonyeshwa na vijana hasa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari katika kusoma na kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah, mashindano yamekwenda vizuri kabisa, na leo tulikuwa na magrupu matatu, grupu la juzu 10, 20 na 30. Alhamdulillah, tumemaliza mashindano yetu vizuri kabisa, na mashindano yalikuwa yana ushindani mkubwa sana. Kwa kweli vijana wameonyesha ushindani mkubwa, wako vizuri alhamdulillah. Na wahusia washiriki kwamba wasivunjike moyo kwenye mashindano, lazima patikane mshindi. Wote wamefanya vizuri sana, lakini kwenye mashindano lazima tupate wa kwanza, wa pili, wa tatu na kadhalika, apatikane wa mwisho. Hivyo kwa nafasi aliyopata asijione yeye kuwa ameshindwa, bali ameshinda, isipokuwa leo tu hakupata bahati ya kushinda.
Mshindi wa jumla kwa maana ya juzu 30 katika fainali hiyo, kijana Suleiman Omar Ali amezawadiwa kiasi cha shilingi milioni 1, huku aliyeshika nafasi ya pili Muhammad Lushengo akitunukiwa shilingi 500,000.
Alhamdulillah, katika mashindano haya tumetoa zawadi ya mshindi wa mwanzo katika juzuu 30, amechukua shilingi milioni 1. Tunamuomba Allah azidi kutuwafikisha tuweze kufanya zaidi na zaidi na tuweze kufika mbali kwa dua zenu insha Allah. Malengo yetu makubwa kabisa katika mashindano haya ni kwanza vijana waweze kukihifadhi kitabu cha Allah.
Kikubwa na waasa vijana wenzangu, kauli mbiu ya mashindano yetu ya mwaka huu yalikuwa Qur'ani ni amani. Na waasa vijana ambao bado hawajajikita kwenye Qur'ani, tujikite sana kwenye Qur'ani kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukawa ni ufunguzi wa maisha ya hapa duniani na kesho akhera, tofauti na kitu chingine chochote.
Mgeni rasmi katika fainali hiyo ni mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nurdin Kishki, ameipongeza jumuiya kwa kudumu katika jambo la kheri.
Unapoalikwa katika jambo linalohusiana na Qur'an ni kwa maslahi yako wewe mwenyewe na wala sio kwa maslahi ya wale waliokualika. Kupitia Qur'an iliyosomwa hapa, makundi matatu yaliweza kushindana, juzu 10, 20 na 30. Tumesikia vipaji mbalimbali, tumesikia mabingwa wa sika hapa, tumesikia mabingwa wa nahawandi hapa, tumesikia mabingwa wa bayatul maqam, tumesikia mabingwa wa bayatul kurdi. Jambo la kwanza ni pongezi. Kudumu na jambo la Qur'an kwa miaka 10 siyo jambo la kawaida. Naipongeza taasisi hii.